Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze kwamba kwa nini wewe ni maskini kuliko ukoo wako wote, kwa nini wewe ni maskini kuliko watu wote, na kwa nini maisha yako yanazidi kushuka siku hadi siku. Unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji Mungu akubariki, maisha yabadilike, hatima yako ibadilike, nguvu ya Mungu itembee na wewe, lakini hali ya maisha inazidi kuwa mbaya. Nini chanzo na mambo gani ufanye? Hivi ni vyanzo vya umaskini kwa Wakristo ambao wanamhitaji Mungu, lakini wanaishi maisha yasiyofaa, yasiyokuwa na matokeo. Si kusema Mungu si Mungu tajiri. Mungu ni Mungu tajiri, ni Mungu anayehitaji watu wake wafanikiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia na baraka hizi zitakuwa pamoja nawe, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, Mungu mwenyewe anakuambia kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Lakini tukiona Isaya 45:3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Tunaona Yesu anawabariki wakina Petro, wanazidiwa na samaki zaidi ya samaki 153 ambapo walikuwa hawajapata chochote. Lakini tunaona Yesu mwenyewe baada ya kuzaliwa, Mathayo 2:9 mpaka 12, tunaona wamamajusi wanakuja wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini soma Kumbukumbu la Torati 8:18, anakuambia mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba nguvu zake, maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mithali 10:22 anakuambia hivi kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo nitake nikupe, nikuondoe wasiwasi. Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka uwe tajiri, Mungu anataka ufanikiwe. Soma pia kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mungu alipomuumba mwanadamu akambariki, akamtakasa, akampa neema ya kufanikiwa, kustawi na kuwa nyota. Ndio maana Mungu alipotuumba ameachilia baraka kupita kawaida, neema kupita kawaida. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 12:2 hadi 3 anakwambia atalikuza jina lako na kukufanya baraka. Hayo yote yanathibitisha kwamba Mungu amekuumba ili uwe mtu mkuu. Mungu amekuumba ili ufanikiwe sana. Mungu amekuumba ili uinuke na uangaze na uwe nyota. Kwa nini ni maskini? Cha kwanza, Wakristo wengi kinachowafanya wazembe ni uzembe. Hakuna mtu ambaye anajituma, hakuna mtu ambaye anajitoa. Tunakata tamaa, tunahisi kama muda wote tunaondoka duniani, na kwa sababu baadhi ya mafundisho na wafundishaji ambao wanatupoteza, huwa tunajikuta tunakuwa maskini, kwamba Mungu hataki watu wawe matajiri. Hapana, Mungu anachochukia ni wewe moyo wako kuchukuliwa na vitu. Unapochukuliwa na vitu, fedha, mahusiano au chochote kile kinaweza kukufanya wewe ukiabudu. Unaweza uwe ni ulevi uabudu, unaweza uwe ni uzinzi uabudu, inaweza iwe ni fedha uiabudu, wanaweza wawe ni marafiki uabudu. Kwa hiyo Mungu alidiscourage hicho kitu kwa sababu wengi waligeuza mioyo yao kutoka kwa Mungu kuipeleka kwa vitu. Ndio maana akaja kwenye kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 6 ile sura ya 25 mpaka 20, akamwambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Ni kwa nini? Kwa sababu wanadamu walianza kuabudu fedha. Kwa hiyo acha uzembe, jitume rafiki yangu. Lakini kitu cha pili kinachowafanya Wakristo wengi wakose matokeo ni dhambi. Maisha ya dhambi, mwanadamu atendaye dhambi hatofanikiwa. Mwanadamu atendaye dhambi hawezi akastawi. Mwanadamu atendaye dhambi ina maana anakaribisha laana. Ni dhambi gani ninazozizungumzia? Inawezekana unazini, inawezekana unaiba, unasema uongo, unatapeli, ni mbea, ni msengenyaji, ni mtu mwenye chuki, mwenye wivu. Kwa hayo yote yanaziba riziki za Mungu, yanaliziba baraka za Mungu. Lakini kitu cha tatu kinachowafanya Wakristo wengi sana wafe maskini ni kwa sababu hawana muda wa kuweka akiba na kuweka bajeti. Wengi tunachokipata tunakula, tunafukia. Tunasema basi Kitakuja. Hapana, jifunze kuweka akiba. Ndio maana Mithali inasemaje? Chungu hana kiongozi, hana mtu anayemshauri, lakini anajiwekea akiba. Lakini Wakristo wengi hatuna muda wa kuweka akiba na tuendi kwa bajeti. Tunapopata fedha tunanunua nunua vitu vya ovyo, tunakulakula fedha iye ovyo. Mwisho wa mwisho tunabaki maskini. Tunaanza kuona watu wa dunia mbona wao wamefanikiwa, watu wa dunia mbona wanazidi kustawi, lakini watu wa Mungu wanazidi kuwa maskini na wanakuwa watumwa wa wale watu wa dunia. Ndugu, ni lini tutabadilika tukamheshimisha Mungu wetu? Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukijue, au watu wengi sana wa Mungu kwa nini wanakuwa maskini, kwa sababu wanatumia zaidi ya wanavyoingiza. Wewe umeingiza shilingi 1000 lakini unatumia 2000, nyingine umeshakopa. Rafiki yangu, jifunze kubajeti, kwa sababu ukiwa maskini ukakosa fedha, utaanza kutamani, utatenda dhambi, utashindwa kujenga ufalme wa Mungu, utashindwa kuwasaidia yatima na wajane, utashindwa kuhusika kwenye ufalme. Ndio maana Yesu akasema maskini tunao siku zote, ukiweza kuwatendea mema basi watendee. Sasa swali la kuuliza, wewe umeshajipanga ili uwe maskini, uwe mhitaji, usaidiwe, au leo unaamua kusimama na Mungu, utafute kile Mungu alichokuitia, upambane, ujitume, usichoke, usikate tamaa, upigane ili ufanikiwe, ili uweze kujenga ufalme wa Mungu? Anza kutafakari. Lakini kitu cha tano ambacho kinawafanya Wakristo wengi maskini ni kwa sababu wanahisi utajiri ni dhambi. Wengi wanahisi matajiri wataenda jehanamu. Lakini tukiangalia wengi kwenye Biblia walioenda mbinguni, chukulia mfano Ayubu, alikuwa ni tajiri mkubwa na namba moja kwenye nchi ya Usa. Chukulia Ibrahimu. Ibrahimu andiko anasema kwenye kitabu cha Mwanzo alikuwa ni tajiri wa mifugo, wa dhahabu, wa vito vingi vya thamani, wa mifugo. Lakini pia tumwangalie Suleiman, anakwambia hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri na atakaye kuja kuwa tajiri kama Suleiman.